Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Thumma as-salatu wassalamu ala nabiyyihi al-Mustafa Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya Qur'ani tafsiri, na leo tunaitazama Suratul Kauthar, sura ambayo ina aya tatu, na sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta mahsusi kwa ajili ya kumtukuza na kumsifia Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpoza moyo, lakini vile vile na maagizo yakafuatia baadaye ya kumpa faraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Sadaqallahu al-azim. Anaanza Mwenyezi Mungu katika sura hii kutuambia kwa kusema inna, hakika yetu sisi, a'tainaka, tumekupa wewe Muhammad, al-kauthar, khairi nyingi. Inna, hakika yetu sisi, a'tainaka, tumekupa wewe Muhammad, al-kauthar, khairi nyingi. Al-kauthar ni khairi nyingi, lakini vile vile ni naharu hii, naharu al-kauthar fil janna, ni mto ambao unaitwa Kauthar, al-Kauthar, mto ambao ni mto wa peponi. Kwa peponi kuna mto unaitwa al-Kauthar. Aya ya pili Mwenyezi Mungu anasema fasalli li rabbika, basi swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Fasalli li rabbika, basi swali kwa ajili ya Mola wako, wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Unaposwali maana yake uitakase swala yako kwa ajili yake Mwenyezi Mungu peke yake. Swala yako yote ielekeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiswali ili watu wakuone, au usiswali ili upate sifa kwa watu kwa kujionesha. Lakini vile vile wanhar, na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Unapochinja basi uchinje kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na ukichinja chinja kwa ajili ya Allah, sio kwa ajili ya vitu vingine. Na hapa Mwenyezi Mungu anatufundisha tunapochinja labda mnyama kwa akika, kumfanyia mtoto akika, au tunapochinja kwa ajili ya sikukuu ya mfungo tatu, Eid al-Udhiya, au tunapochinja pengine kwa ajili ya daf'ul balaa, kuondosha mabalaa na kafara kwa ajili ya mambo yetu mashakili mbalimbali, iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Inna shani'aka, hakika adui yako, huwa al-abtar, ndiye mkiwa. Inna shani'aka, hakika adui yako, huwa al-abtar, ndiye mkiwa, yani ndiye mwenye kukatikiwa na kheri zote. Kwa sababu Makuraishi walikuwa wanamsema Mtume kwamba ni mkiwa. Mkiwa ni mtu mpweke aliyetengwa na kutengeka mpaka kheri zote zimemtenga, amekatikiwa na kheri zote. Almaqtu'u min kulli khairin, kakatikiwa na kheri zote. Mwenyezi Mungu katika kumfariji mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hapana, wanakuambia wewe ndiye uliyekatikiwa na kheri kwa sababu amekufa mama yako wewe mdogo, baba yako amekufa mdogo, kafa mama yako, amekufa babu yako, wamekufa kufa watu hapa wale waliokuwa karibu na wewe. Basi yote hayo yaliyokupitikia na wakakuita majina hayo na kukuambia maneno hayo, sio wewe ndiye uliyokatikiwa na kheri. Wewe umejawa na kheri, Allah amekupa kheri nyingi, atainaka al-kauthar. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu amemtaja mtume na kumsifia na kumliwaza kwa namna mbalimbali katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu atujalie, atuliwaze na sisi katika kheri, na atupe mwisho mwema, na atupe mazingatio katika Qur'ani, tuifuate kwa yale ambayo tutaagizwa na yale tunayokatazwa basi tuyawache. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.